Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, inakuwa ni wasaa mwingine tunakutana kupeana update na stories zote ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya jamii, na katika siku hii ya leo basi ninayo furaha kukuhabarisha wewe juu ya ujio mkubwa ambao Zuchu anataka kuleta comeback kwa watu wengine. Na hii ni baada ya siku ya jana na juzi kulikuwa na baby shower ya Paula wa Kajala ambaye iliweza kutrend sana baada ya Marioo kutoa zawadi ya gari aina ya Mercedes E200. Gari hiyo ambayo ina thamani ya karibia milioni 30 na basi Paula aliweza kukabidhiwa na baby daddy wake ambaye ni Marioo. So wanategemea mtoto siku za hivi karibuni, ndio maana waliweza kufanya baby shower hiyo. Lakini pia kuna watu kadhaa ambao ni mastaa waliweza kutokea katika sherehe hiyo, na moja kati ya nukuu ambayo alifanya baba yake na Paula aliweza kunukuu na kusema kwamba angependa na anaomba pia waweze kuvumiliana sana kwa sababu malezi ya mtoto siku zote yanahitaji umakini na mapenzi ya dhati. Kwa hiyo kitu kama hicho kiliweza kuwagusa wawili hawa wawili, lakini pia ilikuwa ni ujumbe kuwafikishia na watu wengine. So katika siku hii ya jana basi P-Funk Majani aliweza kuongea mambo tere tere sana, na moja kati ya kitu alichokiomba, aliomba waweze kufunga ndoa kwa sababu hawezi kuishi tu kama wanavyoishi siku zote, lakini waweze kufunga ndoa. Pia Kajala aliweza kupata nafasi ya kuzungumza kama mama, lakini hakuweza kuzungumza mambo mengi. Lakini moja ya kitu ambacho tuliweza kunukuu ni baada ya Kajala kuomba msamaha kwa P-Funk Majani ambaye aliweza kuwa ni baba mzazi wa Paula, lakini kwa sasa alikuwa ameshatengana. So mambo yaliweza kwenda vizuri, lakini ukiachana na hilo basi mwanadada Zuchu naye akatembea na upepo. Katika Instagram account yake aliweza kuposti picha kadhaa ambazo ni ngeni, lakini pia aliweza kutembea na Gabe na kumuomba Diamond kwamba angetamani sana yeye kama Romeo basi amfanye Zuchu kuwa Juliet, na kwa maana hiyo kwamba wasiweze kuanguka hivi hivi, bali aweze kufanya namna yoyote ambayo itampa furaha na kuweza kuyafikisha mahusiano yao mbali. So mwanadada Zuchu aliweza kumwomba Diamond kwamba anahitaji awe Juliet wa kwake, kwamba awe mke halali na aweze kuhalalisha kila kitu, na pia aweze kumpatia mtoto, waweze kuwa na maisha, japo tayari Diamond ana watoto karibia watatu, wanne inasemekana tu sio mtoto wa mtu maarufu, lakini hayo ndio yaliyojiri. So stay with Bongo Media, endelea kuwa pamoja nasi ili kuweza kupata habari tele. Na kama wewe ni mgeni katika YouTube channel yetu, basi karibu sana. Hii ni sehemu sahihi, hii ni sehemu ya pekee ambayo utapata stories zote ambazo zina trend katika mitandao ya jamii, hususan za mastaa wa Bongo. Till next time, Bongo Media.